Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 18 hadi wa 21. Neno la Mungu nasema hivi: kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu, nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Damu ya Yesu Kristo.
Tumaini, tumaini.
Mungu siku zote anatufundisha kwa ajili ya upendo, upendo wake wa milele. Na kutufundisha kwake ni kama anatubembeleza sisi tulio watoto. Mungu anatupa njia ya kuweza kuishi maisha marefu hapa duniani na uzima wa milele baada ya hapa duniani. Kama ni wacha Mungu tunampenda Yesu Kristo, basi tutaishi tu kwa hili neno, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamwamini Yesu Kristo tu, tunataka kumsikia Yesu Kristo tu, kila neno analotuambia sisi tuishi kwa hilo, kwa sababu Mungu hataacha kutimiza ahadi yake. Kile Mungu alichokiahidi ndicho kitakachotokea kama sisi tukiishi sawasawa na neno lake. Mungu anachukia mwanadamu kuchanganya kumwabudu Mungu na wakati huo huo unamwabudu shetani, unafuata kawaida ya dunia kwa kuiabudu miungu ya dunia. Ibilisi shetani ana njia nyingi ya kuwafanya watu waabudu miungu wamwache Mungu. Ibilisi shetani ana uwezo mkubwa wa kuwasaulisha watu wasimwabudu Mungu, ila waangalie tu kawaida za dunia. Mungu anasema, yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, kwamba tulichukue neno la Mungu likae ndani ya mioyo yetu, likae ndani ya mioyo yetu na roho zetu kwa ajili ya uzima. Tena anatuambia tuwafundishe watoto wetu neno lake. Mungu anatuamuru tuwafundishe watoto wetu, vijana wetu neno la Yesu Kristo. Na tukisha kuwafundisha, tuwafundishe wakati wote. Mungu hajatuwekea mipaka ni wakati gani na mahali gani. Mungu anasema wafundisheni watoto kila siku neno langu, mkiwa nyumbani mmeketi, au asubuhi mnaondoka, au mkiwa njiani, au mnapotembea njiani barabarani. Ongea na watoto wako neno langu. Ukiwa barabarani unaondoka na watoto, ongea neno langu. Ukiwa umekaa nyumbani, ongea na watoto neno langu. Ikifika jioni, ongea na watoto wako neno langu. Asubuhi kabla hamjaondoka, ongea na watoto wako neno langu, ili watoto wasiwe na neno lingine la dunia, wawe tu na neno langu wakati wote, wafikiri tu kwa habari ya neno langu. Kama wakiwa wanafikiria habari ya neno langu siku zote, wakati wote, hao watoto ninawaahidi wataishi, wataishi siku nyingi hapa duniani. Na nyinyi wenyewe mnaowafundisha watoto wenu neno langu ni watumishi wangu, mtaishi siku nyingi hapa duniani. Hii ndiyo ahadi ya Mungu, na hii ndiyo kinga na ngao ya kuweza kumshinda Ibilisi, kuwa na neno la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Mungu ametupa njia ya kuweza kulea watoto wetu na tunawalea kwa njia hiyo, hatuchanganyi. Tulicho nacho ni neno la Mungu la kweli na sio kubahatisha. Tunaamini kweli neno la Mungu kwa njia ya imani, hatuachi neno la Mungu, tunampenda Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anafundisha tuache kuangalia tabia ya miungu, tabia ya dunia, Ukisoma maandiko matakatifu wakati wote Mungu anaonya watu wasiabudu miungu mingine. Tusifuate kawaida ya dunia. Dunia ina kawaida yao, ina desturi yao, ina mila yao, tofauti kabisa na tabia ya Mungu, kwa sababu dunia inatawaliwa na Ibilisi Shetani. Kwa hiyo kila kitu wanachofanya wanafanya kwa kawaida ya Shetani Ibilisi, kuwatoa katika neno la Kristo. Dunia imeharibika, inawaza tu starehe. Ukiwaangalia watoto, ukiwauliza, wanajua tu kwa habari ya mpira, mechi, timu hii na timu hii, mastahawa mastahawa. Wanaijua dunia kuliko kitu kingine. Watoto, nani anawafundisha? Wazazi wao. Mtoto alivyo ndivyo alivyo mzazi wake, vile alivyo mzazi ndivyo watoto walivyo. Kile wanachojua wazazi ndivyo na watoto wanajua hicho hicho. Kwa hiyo mzazi ana dunia ndani ya mioyo yake, basi na watoto watarisi hiyo dunia. Mzazi ana neno la Ibilisi, kawaida ya dunia, kawaida chafu ya kuabudu miungu kwa namna nyingi, basi hicho hicho ndio watoto watakuwa nacho, watakuwa nacho hicho hicho, kwa sababu wanakiona kutoka kwa mzazi, wanakiona, wanajifunza kutoka kwa mzazi. Kama mzazi anamcha Mungu, ana neno la Mungu, anaongea na watoto wake neno la Mungu, anawajulisha Yesu Kristo, anawajulisha jina la Kristo, mwili na damu ya Kristo, anawajulisha amri za Yesu Kristo, amri za Mungu. Hawa watoto watakachokuwa nacho ndani ya mioyo ni neno la Mungu tu, neno la Yesu Kristo tu, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu
Sisi tunatakiwa kuishi hivyo, na Mungu anaahidi, anasema ninyi ni watoto wangu, ninyi ni watoto wangu kama mnaweka neno langu ndani ya mioyo yenu. Kama mkiweka neno langu ndani ya roho zenu, ninyi ni watu wangu, nitawalinda. Hakuna mtu atakayewagusa. Mtakuwa, mtaishi miaka mingi duniani, kwa sababu hii ni ahadi yangu. Neno langu ndiyo dawa, kinga, ngao. Hakuna ibilisi atakayemgusa mtoto, hakuna ibilisi atakayemgusa mzazi huyo, kwa sababu sisi ni mali ya Yesu Kristo. Sisi tunaitika kwa Yesu Kristo, ni ufalme wa mbinguni, anayetulinda ni Yesu Kristo. Na wao ambao hao hawana neno la Mungu, wanaamka asubuhi, wanaongelea habari kawaida ya dunia, starehe za dunia, kula na kunywa. Hawa wako katika ufalme wa giza unaoongozwa na Ibilisi Shetani. Kwa hiyo walicho nacho ni mauti, kwa sababu Shetani hana uzima. Yesu Kristo peke yake, neno la Mungu ndio uzima. Kwa hiyo sisi tunafundisha watoto wetu neno la Mungu, neno la Yesu Kristo, asubuhi, mchana, jioni, tunapotembea barabarani, tukikaa nyumbani, tuwe na kawaida hiyo. Huko ndio kumcha Mungu. Unapomfundisha mtoto neno la Mungu, unafanya ibada, ni akiba ya uhai. Angalia, wakati Nuhu amejiwa na malaika, amejiwa na Mungu nyumbani kwake kwa umbile la wanadamu, watu wakatoka Sodoma na Gomora, hiyo anakokaa Lutu mtumishi wa Mungu, wakaingia nyumbani kwa Lutu, wanamtaka awatoe hao watu wawajue, wafanye uchafu nao, wazini nao. Watu hao ni wanaume, lakini waliokuja nyumbani kwa Lutu ni wanaume, wanataka kufanya uchafu tofauti na Mungu. Hii ndiyo kawaida ya dunia. Lakini angalia, Biblia inasema waliokuja nyumbani kwa Lutu ni wakubwa kwa wadogo. Angalia, wanaokuja kufanya uchafu huo sio wakubwa tu, hadi wadogo wamekuja. Hii inamaanisha nini? Dunia inawafundisha watoto wao mambo ya dunia, mambo ya Ibilisi. Kwa hiyo kile ambacho Ibilisi anacho alichowapa wakubwa, na wakubwa wanawafundisha watoto wao. Kwa hiyo hata watoto wanataka kuwajua hao wanaume, Wanataka kufanya uchafu na hao wanaume. Walipoona Lutu hawatoi hao watu, wakasema tutafanya na wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe tutakufanyia hivyo, na watoto kama nyinyi. Watoto wamejifunza kwa wazazi uchafu wa dunia, wamejifunza uchafu wa kuzimu, giza wanalo, wazazi wanalo na watoto wanalo. Walicho nacho wazazi ni kile kile ndicho watoto walicho nacho. Kwa hiyo watoto wakubwa kwa watoto wameenda nyumbani kwa Lutu kufanya uchafu, wasijue wanaotaka kuwafanyia uchafu ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo amemjia Lutu. Mungu akashusha moto ukawala wakubwa kwa watoto. Hakuna uhai, hakuna uzima, bali ni mauti walioipata. Lakini Lutu na nyumba yake na watoto wake, ndio maana unaona aliyeokolewa katika Sodoma na Gomora ni Lutu baba na watoto wake. Kwa nini? Alicho nacho Lutu ndicho alichowafundisha watoto wake. Amewafundisha kwa habari ya kumcha Mungu wa Ibrahimu, amewafundisha kwa habari ya kumtii Yesu Kristo, neno la Mungu. Amewafundisha kuwa na tamaduni na upendo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watoto wamekuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yao, ndani ya roho yao. Wanampenda Yesu Kristo kuliko kitu chochote. Wanampenda Yesu Kristo kuliko dunia, kuliko starehe za dunia, kuliko kuoa na kuolewa kwa dunia, kula na kunywa, kuliko fedha na mali za dunia. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa Lutu walikuwa ni wawili wa kike. Hawa watoto wawili walikuwa wameposwa, walikuwa na wachumba wamewaposa kwa ajili ya kuwaoa. Lakini neno la Mungu lilipokuja kwa Nuhu, ondokeni, ninaangamiza hii dunia, ninaangamiza kwa moto Sodoma na Gomora. Hawa watoto wakaenda kuambia wachumba zao. Lutu akaondoka akaenda kuambia hawa wakwe zake, tuondoke, dunia hii tunayoishi inatiwa kiberiti, tuondoke hapa, ondokeni na wachumba zenu, nifuateni. Wale wakwe wanaowaposa watoto wake Lutu wakamcheka Lutu mkwe wao, wakamcheka kana wewe ni mpuuzi, wewe ni mpuuzi, Mungu atie kiberiti huu mji. Kwa nini? Kwa Lutu hawa vijana ni wadogo, ni watoto kama watoto wake, lakini angalia utofauti uliopo. Watoto hawa waliowaposa watoto wa Lutu wamejifunza kwa wazazi wao. Wamejifunza nini? Uchafu wote wa Sodoma. Kwa hiyo wanakataa neno la Mungu, wanamkataa Kristo. Na hawa watoto wa Lutu, kwa kuwa wamejifunza kwa Lutu kumpenda Yesu Kristo zaidi, wakawakataa wachumba wao, wakaona bora kuwaacha nyinyi, sisi tuondoke na Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa watoto hawakumwambia baba yao, baba, sisi tunabaki na wachumba zetu. Kama ingekuwa leo watu wangechagua wachumba zao, wangemwacha Yesu Kristo. Lakini wale watoto wakasema hapana, Mungu ni muhimu kuliko hawa wake waume zetu. Mungu ni muhimu, Yesu Kristo ni muhimu, kumcha Mungu ni muhimu kuliko ndoa, kuliko wachumba hawa, waume zetu, wachumba zetu. Wakawaacha hapo Sodoma na Gomora, wakaondoka na Lutu baba yao, wakaondoka na Yesu Kristo. Hawa ndio waliopona, Lutu na watoto wake wawili. Lazima tujifunze hili neno la Mungu. Ndio maana Mungu anasema wafunzeni watoto wenu, vijana wenu neno langu, wawe nalo ndani ya moyo, na litawaokoa, litawapa uzima, litawabariki, wataishi miaka mingi, watabarikiwa. Na hawa watoto wawili wa Lutu wako hadi leo ulimwenguni, ndiyo taifa la Jordan liko hadi leo. Ni watoto wa Lutu wale waliokataa kawaida ya dunia, lakini wachumba zao wamejifunza kwa wazazi wao kawaida ya dunia. Kwa hiyo tuko tofauti. Sisi tunaitegemea damu ya Yesu Kristo kama ilivyo salamu yetu. Damu ya Yesu Kristo ndiyo imani yetu, ndiyo tumaini letu, ndiyo kila kitu kwetu. Tunampenda Yesu Kristo zaidi. Kwa hiyo watoto Watoto wetu, hakuna kitu kitakachowapa uzima Yesu Kristo peke yake. Ndio maana tunawafundisha tangu utoto wenu neno la Yesu Kristo, kumcha Mungu na kuikataa dunia. Hautakiwi kuweka starehe za dunia ndani ya moyo. Moyo Mungu aliuumba si kuweka starehe, sio kuweka Simba na Yanga ndani ya moyo, sio kuweka kunywa na kula ndani ya moyo, sio kuweka miziki ya dunia ndani ya moyo, ni kuweka neno la Mungu, kumsifu Mungu wakati wote ulipo, sio kuweka dunia. Kama mnavyoona kwa wazazi wenu, tuna neno la Mungu, tunaongea neno la Mungu tukiwa hapa tumekaa, tukiwa njiani tunaongea, tunafundisha neno la Mungu watoto wetu, kwa sababu huo ndio uzima wa milele, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Wakati wote mnaonekana mna neno tu la Mungu. Vile tulivyo sisi ndivyo mlivyo nyinyi. Natamani hata watoto wengine, ninafundisha watoto wengi neno la Mungu, nataka wawe hivi, wasijue kwamba nawapa uzima wa milele na Yesu Kristo anawalinda. Mungu amenibariki, nafundisha watoto wengi neno la Mungu, na nimefundisha kwa miaka mingi watoto. Ninafurahia kufundisha watoto kwa sababu Mungu amesema wafundisheni vijana wenu neno langu. Kwa hiyo nawafundisha watoto neno la Mungu, watoto wengi, mamia ya watoto. Nimebarikiwa, nimepewa watoto, nafundisha watoto. Kwa nini? Mungu amesema tuwafundishe Yesu Kristo watoto ili wapate kuishi maisha marefu, wabarikiwe, wawe na uzima wa milele. Yesu Kristo wakati anajaribiwa na Ibilisi, Ibilisi anamwambia Yesu Kristo, nitakupa ulimwengu huu wote na fahari zake zote nitakupa wewe, nitakupa fedha na mali, utajiri na utukufu na heshima, hii dunia itakuwa yako, lakini kama ukinisujudia, kama ukifuata neno langu mimi shetani Ibilisi, kama utanisikiliza mimi, kama utataka kila kitu, uwe mkubwa duniani, uwe na sifa nyingi, uwe na utukufu, basi niabudu mimi shetani, nisujudie. Yesu Kristo akamwambia, nenda zako ewe shetani, wakusujudiwa ni Mungu tu, ilivyoandikwa. Imeandikwa wakusujudiwa ni Mungu peke yake, wakuabudiwa ni Mungu peke yake, sio dunia, sio wewe. Kwa hiyo uzima wangu uko kwa Mungu, baraka zangu ziko katika kumwabudu Mungu. Shetani akaondoka. Unajifunza nini hapo? Ukweli, shetani hana uzima wa milele. Shetani hata akikuhaidi hawezi kusema ukinisujudia mimi, wewe na watoto wako, ukinisujudia mimi, ukiniabudu mimi, nitakupa uzima wa milele. Shetani hawezi kusema hivi kwa sababu yeye ni mauti, hana uzima wa milele. Kwa hiyo atakupa starehe zote, atakupa fedha na mali, atakupa yote kama ukimsujudia, lakini hawezi kukuahidi kwamba nitakupa uzima wa milele, kwa sababu yeye mwenyewe ni mauti, sio uzima wa milele. Watu wanatakiwa kujua hivyo. Kwa hiyo watu wanapowafundisha watoto wao mambo ya dunia, teknolojia ya dunia, mambo machafu yanaonekana duniani, watoto wao wanaiga hao mastaa walioinuliwa na Ibilisi, wanaiga kila kitu, wanafuata wazazi wao wanavyofanya. Watoto sasa hivi ukiwakuta mitaani, anakuuliza we Yanga Simba, niambie. Ukimwambia mimi timu yangu ni Yesu Kristo, mimi ni timu ya Yesu Kristo, huyo mtoto hapendi. Atakwambia unajifanya ni mcha Mungu sana, kama wanavyowaambia. Anataka kusikia wewe ni Yanga au Simba. Hii ni nini? Hii ni kawaida ya dunia. Anataka asikie wewe ni Yanga au ni Simba. Hii kawaida wameipata wapi? Kwa wazazi wao. Lakini ukimwabudu Ibilisi ndio hivyo kama kumwabudu. Anasema nitakupa fedha nyingi, nitakupa mali zote, lakini hawezi kukuambia nitakupa uzima wa milele. Yeye ni mauti. Lakini Yesu Kristo peke yake ndiyo uzima wa milele. Petro anamuuliza, Bwana, tumeacha kila kitu, hatufikiri mambo ya dunia, tuna neno lako tu, tutapata nini sisi? Tutapata nini sisi? Akawaambia, mtapata baraka zote duniani na uzima wa milele nitawapa.
Yeye anasema anitazamaye mimi, haya ndiyo mapenzi ya Baba, anitazamaye mimi na kuamini ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu Kristo anaongelea ahadi ya uzima wa milele. Shetani Ibilisi anaongelea nikupe mali na kupe mali ukinisujudia, nikupe utajiri, nikupe starehe, kula na kunywa duniani, uwe mheshimiwa, uwe mtukufu, lakini sina uzima wa milele, mauti mwisho. Hatuwezi kumwamini huyo, hatuwezi kufuata kawaida hiyo, kuabudu miungu ya dunia. Tufundishe watoto wetu Yesu Kristo. Tunapowafundisha watoto wetu kumjua Mungu, Mungu anafurahi mbinguni, malaika wanafurahi mbinguni, Yesu Kristo anajivunia sisi. Lakini tukifuata kawaida ya dunia, Yesu Kristo anahuzunika. Damu yake iliyomwagika msalabani ni kana kwamba imemwagika pasipo faida kwetu. Anahuzunika. Shetani anafurahi kuzimu, maanake amewapata watu waende kuzimu wapate moto wa milele pamoja naye. Hana uzima shetani, ila Yesu Kristo ana uzima wa milele. Hili watoto wetu mlijue. Kufuata kawaida ya dunia ni kumfuata Ibilisi. Hiyo ndiyo tawala ya Ibilisi. Ibilisi anaonyesha starehe za dunia, anaonyesha ufahari wa dunia. Ndivyo alivyofanya Sodoma na Gomora. Wameendelea wale watu, wana tamaduni wanazoziona wao ni nzuri, wanamwabudu Mungu wanavyotaka wao, kumbe wanamwabudu Ibilisi. Sasa anafika hata Mungu nyumbani kwa Lutu, wanataka kumfanyia uchafu, wanataka kumlisisha, wanataka kuwalisisha wale watu tamaduni ya Sodoma na Gomora. Kama ilivyo leo, dunia imepokea uchafu wa kuzimu, ushoga na kila kitu na kila uchafu, starehe kubwa kubwa zote zimetapakaa ulimwenguni. Dunia nzima imeshika huo uchafu, dunia nzima inaishi kwa tamaduni hizo, mpaka mtoto mchanga. Na ilivyo sasa hivi, wana nguvu mataifa makubwa makubwa wanafadhili hiyo tamaduni, hadi watoto sasa hivi wanalazimishwa wajue hiyo tamaduni, tamaduni ya kuzimu ambayo ilikuwepo wakati wa Nuhu, ilikuwepo wakati wa Lutu, na sasa ni sasa kwa kizazi hiki. Mungu ameiita dunia hii sasa hivi ni Sodoma na Gomora ya roho. Sasa hii ni Sodoma ya dunia. Watakaookolewa ni wale wenye neno la Yesu Kristo ndani ya mioyo yao. Hawa wana uzima wa milele, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ishmaeli mtoto wa Hajiri mwana wa Ibrahimu alipoondoka nyumbani kwa Ibrahimu, kabla hajaondoka alifundishwa neno la Mungu. Alikuwa anajua Mungu wa Ibrahimu. Alipoondoka akiwa jangwani na mama yake, alipopata matatizo jangwani, alipokuwa anakaribia kufa jangwani, kwa kuwa amefundishwa neno la Mungu, ana neno la Mungu ndani ya moyo na ndani ya roho yake. Alipokaribia kufa, kwa sababu hana chakula, hana maji na mama yake, mama yake amejitenga, analia, analia na anamlilia Mungu. Lakini yule mtoto akiwa amelala hapo, hajiwezi homa, alichokumbuka ni neno la Mungu kutoka kwa Ibrahimu. Akamwambia Mungu wa Ibrahimu, Baba Mungu, Mungu wa baba yangu Ibrahimu, mbona unaniacha ninakufa? Niko hapa ninakufa. Malaika wakatumwa kutoka mbinguni na Mungu, wakamjia Hajiri, wakamwambia, Hajiri, unalia nini? Bwana amesikia sauti ya mtoto, nenda kamchukue mtoto. Kwa wakati huo anamwambia hivi, Mungu akamfunua Hajiri macho, akakiona kisima kimejaa maji. Mungu amemletea kisima kutoka mbinguni. Mungu amemletea maji ya uhai kutoka mbinguni. Kwa sababu gani? Ibrahimu alimfundisha mtoto wake neno la Mungu. Kwa hiyo huyo mtoto anajua kuongea na Mungu, anajua kuongea na Yesu Kristo. Hata kama alikuwa mbali na baba yake na mama yake, anajua kuongea na Mungu, na Mungu anasikia sauti ya watoto. Akamjia, akamwokoa Ishmaeli. Lazima watoto wetu mjue kuongea na Mungu popote mlipo, iwe shuleni, iwe kanisani, iwe njiani, lazima ujue kuongea na Mungu. Sisi tuko mbali wakati mwingine, wewe mwenyewe ujue kuongea na Mungu, kwa sababu Mungu anawapenda nyinyi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kuweni kama Ishmaeli, ni mtoto mdogo alimwita Mungu katika hali ngumu ya maisha, katika ugonjwa, katika dhiki, katika mateso.
Hakumsikiliza mama yake wala hakumsubiria mama yake, aliongea na Mungu yeye mwenyewe, kwa sababu amekwisha kujifunza katika nyumba ya Ibrahimu baba yake. Baba yake aliongea na mtoto wakati wote, wakiwa njiani, wakiwa wanaenda popote, wakiwa wamekaa, aliongea na neno la Mungu. Kwa hiyo Ishmaeli amejaa tu neno la Mungu, Mungu wa baba yake Ibrahimu. Kwa hiyo alipopata tabu hakusubiria wazazi waombe, yeye mwenyewe akawasiliana na Mungu, akaliitia jina la Yesu Kristo, na Mungu akasikia mbinguni, akamtuma malaika kumwokoa mtoto, na mtoto akaokolewa, akapewa maji ya uhai, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Tuwe hivyo, muwe hivyo popote, litieni jina la Yesu Kristo popote ulipo. Damu ya Yesu Kristo ndiyo silaha yetu, tena ikae moyoni, tena ikae rohoni, isitoke popote. Kama Yesu Kristo alivyosema, yafungeni maneno yangu katika nyumba yenu, yawekeni moyoni mwenu na rohoni mwenu. Tena wafundisheni vijana wenu maneno hayo, wayaweke moyoni, wakati wote wakitembea wayaone. Tena tuyafunge hata mkononi, tena tuyaweke, tuyabandike hata ndani ya nyumba zetu. Hii anamaanisha nini? Wakati wote macho yetu yaone tu neno la Mungu, wakati wote mioyo yetu iwaze neno la Mungu, limwaze Yesu Kristo. Wakati wote macho yetu na akili yetu ifikiri kwa habari ya Yesu Kristo. Yesu Kristo atatufanya tuishi milele, atatupa uzima wa milele na kuishi miaka mingi hapa duniani, ninyi watoto na wazazi wenu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Basi dunia ifanye hivi, Mungu ataibariki.